Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir amesema kwenye aya hii, nabaha taala, ametutanabahisha Allah mtukufu. Nabaha taala linsana, Allah mtukufu anamtanabahisha mwanadamu ala dhafi aslihi, udhaifu wa asili yake, yani kaumbwa kwa material dhaifu mno. Allah anamtanabahisha mwanadamu udhaifu wa asili yake. Yeye katolewa akaletwa hapa duniani kwa sababu dhaifu mno, si ghali thamani yako, kwamba umeumbwa kwa kitu mali mno, thamani yake ni kubwa. Hapana, ni kitu dhaifu tu. Alladhi khuliqa minhu, sababu ambayo mwanadamu ndiyo aliyoumbiwa ni dhaifu mno. Wa arshadahu, halafu Allah kwa aya hii anamuelekeza, anamuongoza mwanadamu ila itirafi bilmaadi, afahamu na akiri kwamba atarudia tena baada ya kuondoka. Kaja kwa sababu dhaifu, halafu ataondoka hapa, lakini atarejeshwa tena. Ndo anachoambiwa mwanadamu. Lianna man qadara ala libtidai, kwa sababu yule aliyeweza kukivumbua kitu kwa mara ya kwanza hakikuwepo kakileta, fahuwa qadirun ala liadati, anao uwezo wa kukirejesha tena baada ya kukiondoa. Bitariqi alula, anaweza kukirejesha kama alivyoweza kukivumbua mara ya kwanza, basi kukibadilishia formation, akakiondoa kwenye hali hii akakiweka kwenye hali nyingine, alafu akasema ninakirejesha kwenye hali ya awali. Hili zoezi rahisi. Watu wanaendesha mameli kwenye maziwa kama ziwa Victoria Tanzania. Tanzania haitengenezi meli. Meli zinatengenezwa kwenye nchi zilizoendelea huko Ulaya, Asia, Urusi. Unazikuta meli zinaelea kule. Zilikujaje mpaka zikafika ziwa Victoria? Na hakuna njia kutoka kwenye bahari kuu zilipopita zile meli mpaka zikafika ziwani. Kwa hiyo meli kubwa inatengenezwa kwao, halafu ikishakamilika inafanyiwa test, wanaifungua, wanaleta au wanasafirisha vipande vipande, inakwenda kufungua tena kule ziwani. Tena pengine vipande hivyo vibebwe na magari tu makubwa, masemitela. Halafu inakwenda kufungua tena upya meli, inaingizwa kwenye maji. Watu wanatengeneza matreni, vichwa vya treni, yani injini ile ya kubururia matoto 50, 70, 100. Havitengenezwi hapa. Lakini halijaja treni zima zima, limetengenezwa huko likasafiri likaja hapa. Wanafungua watu, wanakuja kutufungia hapa vitu vyetu. Nimefahamu hivyo. Kwa hiyo na Allah kamuumba mtu mzima mzima, lakini safari yake ni ndefu anayosafirishwa, na hatakiwi aende kwa haraka, haina haraka. Kwanza nitamzima, nitambadilisha, nimhifadhi hapa, alafu siku nikimuhitaji namrejesha tena. Hapa ndo binadamu hafahamu. Kwa hiyo akina baba yetu Adam wako barzakhi mpaka leo, wako kwenye ulimwengu wa kaburini. Kiama bado hawajafufuliwa, bado kawahifadhi Allah, lakini hakuna atakayepotea hata mmoja. Allah anasema walam nughadir minhum ahada, tunawakusanya kila binadamu tuliyemuumba kwenye siku ya hisabu na malipo, hatutompoteza hata mmoja. Kwa maana hiyo, aliyekufa kwa kuripuka kwenye miripuko, aliyekufa maji kaliwa na samaki, aliyekufa porini kaliwa na wanyama, aliyekuwa hakuwahi kuzikwa, wote wanapatikanwa tu, hapotei hata mmoja, kwa sababu aliyeweza kumvumbua mwanadamu kwa mara ya kwanza, na kwa sababu tumeambiwa anatunza kumbukumbu zake, uwezo wa kumrejesha mara ya pili upo, atamrejesha tu. Yule yule aliyemvumbua kwa mara ya kwanza anao uwezo wa kumrejesha tena mara ya pili baada ya kufa kwake.
Hayo ndo maneno ya Ibn Kathiri. Nabaha taala linsana, Allah mtukufu anamtanabahisha mwanadamu ala dhafi aslihi, udhaifu wa asili yake, alladhi khuliqa minhu, asili ambayo ndiyo aliyoumbiwa, maji tu. Wa arshadahu, halafu Allah anamuelekeza mwanadamu ila li'tirafi bilmaadi, atambue na akiri kwamba kuna kurejea. Kule kuoza kaburini sio mwisho wako, hujapotea bado, we utarudi tu. Lianna man qadara ala libtidai, kwa sababu yule aliyeanza kukivumbua kitu mara ya kwanza ndo katuvumbua, ndo tupo hapa tunaongea. Aliyeweza kutuvumbua tukaja katika dunia hii, fahuwa qadirun ala al-i'adati bitariqi al-aula, kuturejesha tena mara ya pili ni jambo jepesi zaidi kuliko vile alivyotuvumbua mara ya kwanza. Lakini kurejea huku sio hapa hapa tulipo, kama walivyokuwa wanahoji Makureshi, mbona wazazi wetu hawajarudi? Mnatuambia wanaokufa wanafufuka, mbona wazazi wetu hawajarudi? Wanataka na wazazi wako warudi tena waje hapa? Anayeondoka hapa hapa harudi tena. Tukirudi tunarudi sote, lakini mahala pengine. Yauma tubaddalu al-ardu ghaira al-ardi wasamawatu wa barazu lillahi al-wahidi al-qahhar, siku ambayo ardhi hii itakuwa ishabadilishwa, sio hii ardhi mlioizoea, na mbingu nazo zitabadilishwa ziwe sio hizi mbingu mlizozizoea. Hivyo vingine vitakavyokuja ndo vitakuwa vya kudumu, hivi vyote ni vya muda tu. Ardhi hii nayo ina ajali yake, itakufa, na mbingu hizo zina ajali yake. Kullu shay'in halikun illa wajha, kila kilichopo ulimwenguni sasa hivi ni cha muda, kitapotea, atabaki Allah mwenyewe peke yake kama alivyokuwa kabla hajaumba kitu. Akishavirejesha hivyo vingine vya mara ya pili vivyo vya kudumu, na sisi ndo tutarejeshwa hapo, ndo tunarudi sote, sio wanarudi hapa katika dunia hii hii. Na ndo maana akasema yauma tubla sarairu, watarudi watu wote baada ya kufa kwao, lakini sio kwenye ulimwengu huu, sio kwenye ardhi hii. Yauma tubla sarair ni hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo siri za watu zitakuja kuwekwa hadharani. Watu wana siri zao, na kuna wengine wasiojulikanwa, hawajulikani, lakini siku hiyo ndo watakuja kujulikanwa. Yauma tubla sarairu, siku ambayo siri za watu za nyoyoni mwao zitadhihirishwa, ziwekwe wazi, kwa sababu ndo mahakamani. Hiyo ni siku ya hisabu na malipo, siku ya hukumu. Kwa hiyo kama kuna mtu ana siri yake, inawezekana akashutumiwa Allah kwamba si muadilifu. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengine machoni mwa watu wanaonekana wema, tena wengine wanakuwa ni waheshimiwa, wanaitwa waheshimiwa, wengine ni maimamu, viongozi wetu misikitini, wengine mashehe wanasomesha, Allah kawakirimu elimu. Lakini kwenye uadilifu wa Allah huko siku ya hisabu na malipo, wanaweza kuja kuonekana watu wengine duniani walikuwa wana nembo ya watu wa kheri, Allah kawahukumu kuwa ni watu wa shari na atawaadhibu. Na wengine wameondoka duniani wanalaumiwa kwamba ni watu wa shari wabaya, lakini Allah siku hiyo awahukumu waende peponi kwa uadilifu wake. Sasa itakuja kuonekana taswira akisi, huyu mtu mshenzi huyu kafanya aliyoyafanya, leo anaenda peponi. Kwa sababu hawajui sababu iliyompeleka peponi. Ndo Allah itabidi sasa hizi siri afichue. Huyu anaenda peponi kwa sababu kabla ya mauti yake katubu toba ya kweli, nimekubali toba yake, na baada ya kutubu imani yake kaifanyia kheri, kafanya fulani fulani fulani, nyinyi hamkujua. Kwa hiyo kilichomfaulisha kamalizia vizuri basi, na uthibitisho utaletwa mbele ya watu. Na mwingine alikuwa ni mtu wa kheri, shehe, mwalimu, kiongozi, mtu maarufu, anaadhibiwa. Watu wote washangae, huyu anaenda motoni.
Huyu alikuwa ni mtu anayewajali watu, katenda kheri kadhaa, kafanya hivi, alikuwa anaswali, kenda hija, anaambiwa vyote kafanya, lakini hamjui kilichofichikana, siri zake ni hii na hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo siri zitawekwa wazi, maamuzi ya Allah yasije yakaingia katika kasoro ndani ya akili na ufahamu wa watu. Yauma tubla sarair, leo yanafanyika mambo yakabaki ni siri za watu, lakini kuna siku zitakuja kuwekwa hadharani siri. Allah atakapofanya maamuzi yawe ni maamuzi muwafaka, asitokee yoyote kuwa na mashaka, lawama. Yauma tubla sarair ay yauma tumtahanu alquluba wa tukhtabaru, siku ambayo nyoyo za watu zitafanyiwa mtihani, zitawekwa kwenye majaribio. Tuambia watu watajaribu mpaka kusema uongo wasevu, lakini Allah anasema yauma nakhtimu ala afwahihim, hiyo siku mimi nitaifunga midomo yao, kwa sababu mdomo ndo kiungo kilichozoeshwa kusema uongo. Nitafunga midomo yao wasiongee kwa kupitia mdomo. Watukallimuna aidihim, itakayotusemesha ni mikono yao. Mikono itapewa uwezo wa kuongea. Watashhadu arjuluhum, na miguu itatoa ushahidi. Mikono ikisema na miguu itathibitisha kweli, naam, sahihi, mie mwenyewe nilikwenda eneo la tukio. Ngozi na kila kitu kitasema. Bimakanu yaksibuni, yale ambayo watu duniani walikuwa wanachuma. Kwa hiyo patafanyika majaribio mengi ya kuproof yale maamuzi atakayokuwa kayatoa Allah kwa watu. Wayurafu ma biha, yatajulikanwa yaliyomo humo kwenye nyoyo za watu. Minal aqaidi waniyati, katika itikadi zao, vile vitu walivyokuwa wanaamini vitawekwa wazi, na nia zao wakati walipotenda. Matu ambiwa innamal a'malu binniyati, matendo yote wanayofanya watu yatahukumiwa kwa nia zao. Kafanya hivi alikuwa na maana gani? Kakusudia nini? Kwa hiyo vile vitu vilivyokuwa vya siri vitawekwa hadharani. Allah akitoa maamuzi yake asitokee yoyote mwenye kulaumu. Utaonekana uadilifu wake kwa kupitia ushahidi wa hizi siri zilizomo nyoyoni mwa watu. Wayumayizu baina ma taba minha wa ma khabutha, atakapofanya hivyo Allah kuyatoa ya siri, atakuwa amepambanua baina ya mambo mazuri ya mtu muhusika na mabaya yake. Hili kafanya kweli, watu waliliona ni jema la kheri, lakini alipolifanya hakukusudia kheri, hakunifanyia mimi, na amali zote siku hiyo zinalipwa na Allah alizofanyiwa yeye. Ndio maana tunasisitizwa sana, ukifunga ulale na nia, unatoa sadaka utie nia, unaswali hapa unuie, yani ukiaddress kile unachokifanya ukihusishe na Allah mwenyewe subhanahu wa ta'ala. Ukikifanya unachokifanya umekihusisha na mwingine, ye Allah ana withdraw maamuzi yake. Sasa mimi najitoa, ana aghna shuraka, yani shirki, mimi ni mkwasi, mambo ya shirika shirika sipendi. Faman amila amalan, kwa hiyo yoyote kati yenu atakayefanya amali yake, hata kama iwe njema nimeiamrisha mimi, kafanya amali yake, ashraka fihi, akamshirikisha kwenye amali hiyo ghairi, mwenzangu. Yani nafanya kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya fulani, kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya kitu fulani. Anayefanya kitendo chake kikawa na multi address, multi purpose, Allah anasema atakayenifanyia hivyo, taraktuhu wa shirkahu, mimi nitamwacha na hao walionishirikisha nao mimi. Kama nimefanyiwa amali wakahusishwa na wenzangu, mimi ninajitoa, nitawaachia hao wenzangu, kama malipo watalipa wao. Kwa hiyo anafanya mtu jambo la kheri, akikosea utaratibu, Allah anakuwa hakulikubali, anakuwa anajua sikufanyiwa mimi, hili sio langu. Kwa hiyo watu wanafanya mambo yao kwa sababu ya dunia yao, Lakini kwa sababu alipo mahala hapa ni pa watu wa aina hii, atataka apate radhi za wale watu, awaonyeshe wale watu, anawafanyia watu, hamfanyia Allah Mola wake. Anaweza kuwa mtu akaja hapa msikitini khamsa salawati anasali, mambo ya kijamii pakitokezea maziko kafa, anaonekana msibani, lakini kumbe inakuwa ni siku za kampeni, karibu uchaguzi, anataka kura. Kwa hiyo amali za kheri anazozifanya anafanya kumiliki nyoyo za watu ziwe karibu naye, watu waseme huyu mwenzetu alhamdulillah, shida na raha tunaye. Akishapata huyo hamuoni jimboni. Kwa hiyo zile swala swala zake na kuja kuja kwake mazikoni, akishapanda gari lake la fahari, hata msaada wa mgonjwa hatoi. Sasa hii sio ambalesi bwana, si mnamsimamisha, si mnamuita. Sasa hii sio ambalesi bwana, iteni ambalesi huko. Kwa hiyo alipofanya yale aliyoyafanya ya kheri, alikuwa ana jambo lake. Akishapata jambo lake, hii kheri ya huku sio kusudio lake la kwanza. Kusudio lake la kwanza kishapata, Allah kishamlipa kabisa. Haya ndiyo mambo ambayo yatakuja kutolewa ufafanuzi siku hiyo, Allah alivyosema, yauma tubla sarairu, siri za watu siku hiyo zitakuja kuwekwa wazi hadharani. Watu watarejeshwa kwa Mola wao siku ambayo watakabiliwa na hukumu za yale mambo ambayo waliyafanya hapa duniani, na siri zao zitakuwa ziko wazi wazi, ili maamuzi ya Allah yakitoka asije akatokezea mtu akawa na shaka, mbona Allah hakutenda haki, huyu shehe kamhukumu kumwadhibu, au huyu mtu mbaya wa shari sote tulimchukia kampeleka peponi. Vigezo na masharti vitazingatiwa, kwa hivyo Allah atavitoa hadharani. Nadhani imefahamika. Yauma tubla sarairu, yani maana yake yauma tumtahanu alquluba wa tukhtabar, siku ambayo nyoyo zitafanyiwa mitihani na zitafanyiwa majaribio, kudhihirisha zile siri zilizokuwa zimefichikana humo nyoyoni. Wayurafu ma biha, yatajulikanwa yaliyomo humo nyoyoni, hizo nyoyo za watu siku hiyo yatajulikanwa yaliyokuwa yamefichika nyoyoni humo, minal aqaidi, katika itikadi zao. Pale walipokuwa wanafanya mambo yao walikuwa wanaamini nini, walikuwa na itikadi gani? Waniyati, na nia zao walipokuwa wanafanya mambo yao, kafanya hivi alikusudia nini? Siku hiyo ndo itajulikanwa. Wayumayizu, na Allah atapambanua baina ma taba minha wa ma khabutha, atapambanua kati ya watu waja wake baina ya mambo yao ambayo ni mazuri yaliyokubalika na mambo yao ambayo ni mabaya yaliyoharibika. Kwa hiyo kutakuja mtu kafanya kheri zisikubaliwe, na kutakuja mtu alionekana ana matendo ya shari lakini alijirekebisha mwisho wake akawa mzuri akakubaliwa, lakini pengine watu hawajui. Kama yule tuloambiwa kaua watu 99, roho ikawa inamsuta, akatafuta watu mashehe wa kuwauliza, hivi mimi nina toba? Akaenda kwa shekhe mmoja akamuuliza, akamwambia we huna toba, umeua, huna toba, motoni tu. Akasema basi na wewe namalizia, natimiza 100. Akamkata kichwa. Lakini sasa katubu toba ya kweli, mwisho wake kasamehewa. Lakini angalia mazingira aliyoondokea duniani, kaua mpaka mwisho amemuua mwana wa chuoni. Sasa Allah akihukumu kusema nimemsamehe, lazima kuwe kuna vigezo kwamba huyu toba yake ni kubwa, imekubalika, japokuwa akaondoka kwenye mazingira ambayo mji wake aliozaliwa na aliyokulia watu wote wanamjua huyu jamaa ni mbaya, jambazi, muuaji, lakini kaenda kutubu kwenye mji mwingine na toba yake imekubalika. Yauma tubla sarair, hiyo ni siku ambayo zitakuja kujaribiwa nyoyo ili zionekane siri zilizomo nyoyoni humo. Fama lahu min quwwatin wala nasir, binadamu hatakuwa na nguvu yoyote siku hiyo, wala mwenye hatia au makosa hatopata wa kumnusuru. Fama lahu, hatokuwa naye binadamu Siku hiyo hatokuwa nayo binadamu siku hiyo min quwwatin, aina yoyote ya nguvu. Hapa kuna watu wana nguvu, wana majeshi, wana vyombo vya ulinzi na usalama, wanafanya wanalolitaka, hawashtakiwi na yoyote wala huwawezi. Lakini siku hiyo binadamu atakapotiwa hatiani kwa mambo yake mbele ya Mola wake, hana nguvu yoyote. Fama lahu, hatokuwa nayo binadamu min quwwatin, aina yoyote ya nguvu. Siku hiyo binadamu ndo atakuwa mnyonge, upeo wa unyonge. Wala nasirin, wala atakapohukumiwa adhabu hatopata wa kumnusuru au kumsevu na adhabu hiyo, ataitumikia tu adhabu yake. Binadamu aliyekuwa mwamba mbabe hapa leo, siku ya kuja kutiwa hatiani kwa makosa yake, fama lahu min quwwatin, hatokuwa na aina yoyote ya nguvu, wala nasirin, wala hatompata yoyote wa kumnusuru. Maana yake falaisa lilinsani fi dhalika alwaqti, hatokuwa mwanadamu kwenye wakati huo, hatokuwa nayo mwanadamu kwenye wakati huo. Falaisa lilinsani fi dhalika alwaqti, hatakuwa nayo mwanadamu kwenye wakati huo quwwatun, aina yoyote ya nguvu, tadfau anhu aladhaba, nguvu atakayoitumia akajisalimisha asiadhibiwe. Kama kahukumiwa umekosea na wewe ni mtu wa adhabu, yani ni kutumikia adhabu tu, hana aina yoyote ya nguvu ya kujisalimisha na adhabu hiyo. Wala nasirun, wala hatopata mtetezi, yansuruhu wa yujiruhu, atakayemnusuru na maamuzi ya Allah au akamuokoa na adhabu. Hapa duniani mtu anaweza akaenda mahakamani, akaenda akatiwa hatiani, kafungwa, lakini akatokezea mtu mwenye nguvu, nani kamfunga? Ukasikia akakata rufaa, baada ya siku tatu za kukaa jela katoka. Kwa sababu wako watu wenye sauti, wenye nguvu, wenye maamuzi. Lakini mbele ya mahakama ya Allah hakuna wa kukata rufaa, hakuna wa kusema sijaridhika na maamuzi, hakuna wa kusema huyu haadhibiwi. Umefahamu eh? Kwa hiyo likikutia hatiani kosa lako, maana yake wewe ni kutumikia adhabu na si vinginevyo. Qala fi tashili, amesema shekhe aliyeandika tafsiri ya Tashili kwenye aya hii. Hiyo tafsiri ya Qur'ani inaitwa Tashili. Mwandishi wa tafsiri hiyo kwenye aya hii kasema, lamma kana daf'ul makarihi fi dunya, kwa sababu imekuwa kwa uzoefu wetu kujikinga mtu na mambo asiyoyapenda hapa duniani, imma biquwwatil insani, kunapatikanwa kujikinga aidha kwa nguvu ya mwanadamu mwenyewe, asa mimi hamunifanyii hilo, kwa sababu uwezo wa kujitetea anao. Kwa hiyo uzoefu wetu hapa duniani kwenye mambo kama haya ya jinai, aidha mwanadamu anaweza akajinusuru kwa sababu ya nguvu yake mwenyewe, anaweza kujinusuru, au binusrati ghairihi lahu, au duniani mwanadamu anasalimika na maafa kwa sababu ya nusura ya mwingine atakayemnusuru yeye. Kimemo tu kinakwenda, bwana, mtoe huyo, achana na hiyo kesi. Jaji anasema hapa bwana, nimefungwa mikono, sina maamuzi, nenda bwana. Bwana, maagizo yanatoka juu haya, wanasema majaji. Jaji mwenyewe anasema bwana, kesi yenu ngumu bwana, maagizo yanatoka juu. Kwa hiyo nguvu ya wenye nguvu ndio inofanya jambo likawa, na nguvu ya wenye nguvu ndio inofanya jambo hili lisiwe, hatukubali, hailitofanyika, ananusurika aidha kwa nguvu yake mwenyewe au nguvu ya wengine wenye nguvu akamnusuru. Haya yote mawili Allah ameyakataa. Akhbarahu Allahu Taala, mwanadamu kwa mazoea haya ya hapa duniani anasalimika na mengi kwa nguvu yake mwenyewe au kwa nguvu ya mwingine. Ndio maana Allah akamkhabarisha mwanadamu. Akhbarahu Allahu Taala, mwanadamu amekhabarishwa na Allah mtukufu, annahu, Kwamba yaadimuha yauma alqiyama, haya mawili ambayo mwanadamu ndiyo kinga yake hapa duniani atamnyang'anya siku ya Kiyama. Hatokuwa na nguvu yeye mwenyewe kwenye maamuzi ya Allah, wala hakutopatikana nguvu ya mwingine yoyote ikatumika kumsevu huyu mwenye makosa. Fala quwwatu lahu, binadamu mwenyewe hatokuwa na nguvu siku hiyo, fi nafsihi, zake yeye mwenyewe, wala ahadun yansuruhu min Allah, wala hatopatikana mwingine yoyote, awe malaika awe mtume awe nani, atakayemnusuru na maamuzi ya Allah. Kwa leo inshallah tutaweka hapo, inatosha darsa yetu ya leo, ila narudia tena kama dasturi, tafsiri ya neno kwa neno. Falyanzuri linsanu ila taamihi, subhanallah. Falyanzuri linsanu mimma khuliqa, hebu mwanadamu na aangalie mwenyewe kaumbwa kwa kitu gani? Kwani kitu gani kilichotumika kuumbwa yeye mpaka akawa hivyo alivyo anavyojiona? Hebu na ajiangalie yeye mwenyewe, kujiangalia kitaalamu au kitaaluma, umeumbiwa kitu gani kinachokufanya ujivune, ujipe bei, ujifanye wa maana, mjanja weye, maamuzi yako wewe mwenyewe. Kitu gani kilichotumika ukaumbwa weye? Aangalie mwanadamu mwenyewe kaumbwa kwa kitu gani? Khuliqa min ma'in dafiqin, kaumbwa kwa maji dhaifu kweli yanayotoka kwa kuchupa. Kaumbwa kutokana na maji yanayochupa. Maji hayo yakhruju min baini sulbi wataraib, yanatoka baina ya uti wa mgongo wa mwanamme na kwenye mifupa ya mbavu za mwanamke. Innahu, hakika yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ala rajaihi, juu ya kumrejesha tena binadamu huyu baada ya kufa kwake, laqadirun, wallahi anaweza. Jawabu kwa wanaosema nikishaoza nitapatikanwa wapi? Allah anasema angalia hapo mwanzo, kabla hujakuwa mtu ulipatikanwa vipi? Sasa aliyekuvumbua mwanzo mpaka ukapatikanwa anao uwezo wa kukufisha alafu akakurejesha tena. Innahu ala raj'ihi laqadirun, hakika Allah juu ya kumrejesha binadamu baada ya kufa anao uwezo huo, atamrejesha. Lakini sio leo. Yauma tubla sarair, marejeo ya watu kwenye maisha tena ya pili ambayo hayatakuwa na kifo tena, ni siku hiyo iliyopangwa ya kuwarejesha watu kwenye mahakama, zikafichuliwa siri zao za nyoyoni, yakatolewa maamuzi, wepi wa kwenda kulia na wepi wa kwenda kushoto. Yauma tubla sarair, siku patakapofanywa majaribio, zikafichuliwa siri zao. Fama lahu min quwwatin wala nasir, mwanadamu siku hiyo hatokuwa na nguvu ya aina yoyote ya kujinusuru mwenyewe, wala hatopata mtu mwingine mwenye nguvu ambali akamnusuru yeye. Hawezi kujitetea mwenyewe wala hatakuwepo wa kumtetea. Kama umeenda vizuri wala huna mushkeli. Ala in awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waliokubali uongozi wa Allah, utawala wa Allah, wakafanya yatakiwayo, hawa hawana hofu wala hawatahuzunika. Kuanzia wakati wa kukata roho, maisha yao ya barzakhi, mpaka siku ya kufufuliwa, mpaka wakati wa hisabu, mambo yao ni mazuri tu, maadamu wamejitayarisha, wamejiandaa, hawana hofu. Lakini watakao kwenda vibaya, hao ndo wanaoambiwa hawatokuwa na nguvu ya kujitetea wala hawatopata mtetezi wa kuwanusuru. Imefahamika nadhani. Falhamdulillahi wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, leo hamna. Haya, inshallah. Naam bwana.
Tena swala pili, kwani siku hiyo ya Ya hukumu binadamu tutaonana kama tunapoonana hapa, au kila mtu atakuona la kwake, tutakuwa hawaonani, hawajuani. Ya hukumu hiyo msimamo kuwa tutaonana hapa, kwa sababu utakuja leo ni Muhammad bwana anakwenda motoni, yule anakwenda motoni, mwenzangu ananicheka huku, tena motoni yule, au vipi tutakuwa.